Ya habari za jioni mabibi na mabwana, kama kawaida Mahenge Junior. Lengo halisi bwana, nimekuja leo ndugu zangu tupige mastori tu kuhusu masuala ya siasa. Lakini leo nitakuja na ile kauli mbiu ya Chadema ambayo inasema no reform no election, yani pasipokuwa na mabadiliko ya katiba sio ya nini, yani uchaguzi usifanyike. Na hili limeshika kasi, vijana wengi sana, watu ambao wenye mioyo safi na Chadema wameshikilia bango, kwa maana isipofanyika hiyo kitu ambayo mwenyekiti wao amesema ama chama chao kimetoa tamko, basi uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo juzi nilikutana na kijana mmoja mitandaoni huko, vuta ni kuvuta, tukashambuliana. Sasa sisi wengine tuko neutral. Yaani mimi leo siko CCM, siko Chadema, lakini naangalia siasa safi. Mimi ni mfuasi wa siasa safi, ni mfuasi wa viongozi wenye uzalendo na mataifa yao. Unaona kama leo Ibrahim Traore yule wa kule sijui wapi Burkina Faso, anapenda dunia nzima kwa wale wana maendeleo, wanaopenda maendeleo ya Kiafrika. Tunampenda yule bwana. Sasa tunataka viongozi kama wale. Lakini kiongozi mwingine ambaye alishawahi kutokea ni marehemu, naweza nikasema Magufuli, pia ni kiongozi wa namna ile. Wako viongozi wengi, siwezi kuwataja. Tunataka viongozi kama wale ndio ambao wanaweza wakaongoza taifa lolote la Afrika. Kiongozi uwe na mapenzi na nchi yako, kiongozi uwe mzalendo. Lakini kiongozi ukiwa jambo kidogo unashirikisha wazungu, jambo kidogo unataka sijui yani wewe sio mzalendo hata kidogo. Yani wewe bado ni msaliti, ni puppet. Na viongozi mapuppet katika Afrika ndio ambao wameingiza Afrika kwenye machafuko. Siwezi kuzungumza kwa ushahidi wa 100%, lakini wale wenye upeo fulani wananielewa. Unaona leo Kongo, mpaka leo watu wanauana pale ni kwa sababu ya hii kuwa puppet. Yani mimi nataka hivi, mwisho wa siku unaona Wakongo leo hawana amani kwa miaka mingi, sijui miaka mingi imepita. Sasa mimi naipinga hii no reform no election, na naipinga kwa hoja, lakini pia nahamasisha kwa kila Mtanzania mwenye kunisikiliza na mwenye upeo, mwenye utambuzi. Sizungumzii kwa chuki, mwenye utambuzi wa kufikiri mambo, afikiri sana, apinge haya mambo hayafai. Unajua ukishabikia kitu kama kile na wanufaikaji wa hili wako wachache sana. Wewe Mtanzania ambaye leo unashikia bango ama unashikilia bango no reform no election, si kweli, kwa sababu hicho ambacho kinachoambiwa no reform, hayo mabadiliko hayakuhusu wewe Mtanzania mdogo, ila tu kwa sababu hujui, umetumbukizwa kwenye ndo maana wanasema kwenye msafara wa mamba hata kenge wapo. Nyinyi ndio kenge, lakini mamba wapo wenyewe, wanajua sisi tunafanya hivi kwa sababu gani. Mtu kama Tundu Lissu na wenzake, yani wanajua kabisa hii no reform, hata ikifanyika hizo reforms, sijui yani urekebishaji wa katiba ukifanyika, maslahi hayatakuja kwa mwananchi ambaye wewe leo unapiga kelele. Yani manufaa yatakuja kwa hawa wakina Tundu Lissu. Naongelea kitu gani? Kwa maana wanasema no reform no election. Kuna muda fulani wanazungumzia katiba mpya, katiba mpya. Ndio maeneo hayo ya kisheria. Si jambo baya, kwa sababu katiba ndio nchi, yani nchi inaongozwa kwa katiba. Lakini haina maana bila katiba nchi haiwezi kuongozwa. Mimi siamini hivyo, cause hata hawa wazazi wetu huko tulikotoka, vizazi vyetu vilivyo, vizazi na vizazi, hapakuwa na katiba, lakini watu waliishi kwa amani, waliheshimiana, maisha yalikwenda, walijiwekea sheria zao wenyewe na maisha yakwenda, lakini sio katiba ambayo tunaizungumzia sasa. Lakini katiba sio jambo baya, kwa sababu dunia inabadilika. Huwezi kuishi maisha ambayo babu aliishi na wewe ndio uje uishi hivyo, si kweli. Lakini nazungumzia mifano hai. Huwezi kuzungumzia mfano hai hata kama kimepitwa na wakati. Kama mfano unafaa kwa maisha yetu ya sasa, lazima utumike mfano huo ili tusonge mbele. Ndio maana nikazungumza hao wazazi wetu wa zamani waliishi bila katiba. Lakini okay, tumekuja kwenye mifumo ya kikatiba na nini. Je, katiba, nani Mtanzania ambaye leo anasema anajua katiba? Mimi mwenyewe hapa binafsi sijui vipengele vya katiba. Navisikia tu kinafiki nafiki. Yaani naweza nikazungumza kinafiki nafiki tu hapa, oh, polisi ukinidogo ndio tunavijua sisi. Na kuna mijitu mingine kabisa inasema Mtanzania ana haki ya kuandamana. Sasa brother, wewe sister, ukiandamana inakusaidia nini? Yaani unaacha kupigania watu wako wale wasome, leo unataka kuandamana. Unadhani hata ukiandamana leo anaposhika madaraka Tundu Lissu, unadhani ndio atakuletea riski, atafanya mambo ya kila kitu kwa ajili yako? Sio kweli. Kwa hiyo ndugu yangu ambaye unashabikia hili, na kusihi sana usishabikie. Kama unakielewa kabisa kina manufaa katika maisha yako, ingia kwenye hiyo game. Usicheze ngoma usioijua. Yaani hapa Watanzania wengi mnacheza ngoma msioijua. Sasa kuna hawa viongozi wenu wanazungumzia katiba, ndio maandamano, ndio wanasema maandamano, si vitu gani, katiba katiba. Hata wewe mwenyewe unaijua katiba kwa asilimia gani? Sisemi katiba haina manufaa, samahani nimeongea tu vibaya, lakini katiba ina maana, lakini Haina maana kama wewe unavyoichukulia ama kama hao ndugu zenu ama viongozi wenu wanavyowaelimisha. Na hao ukitaka kujua kwamba na hiyo katiba yenyewe ni sehemu ambayo watu wengine wanaweza wakaichezea tu tofauti. Jiulize, huyo mwenyekiti wenu mara nyingi anazungumzia Kenya, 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 Kenya. Sasa atadanganya watu kama nyinyi ambao labda hamjawahi kukutana na Wakenya, hamjawahi kukaa na Wakenya, hamjafika Kenya, ndio atawadanganya kwamba Kenya iko sawa. Lakini fuatilia Kenya, Kenya haiko sawa. Kenya haiko sawa kama ambavyo huyo bwana anavyoaminisha ama wapinzani wanavyoaminisha kwamba ukiwa na katiba nzuri siasa zitakuwa safi. Kenya wanalalamika mpaka sasa, wananchi, kuna wananchi wanalalamika mambo hayaendi vile ambavyo inavyotakiwa, na kuna katiba mpya kule, kuna katiba nzuri. Sasa mbona wanalalamika? Kenya juzi waliandamana pale, watu wameuana, kulikuwa na machafuko makubwa sana. Sasa kwani katiba haikuwepo pale? Ni kwa nini wananchi waandamane wakati kuna katiba ambayo inamuongoza rais afanye hivi na hivi? Ni kwa nini wananchi hao wamlalamikie rais? Kwa maana ile katiba ilikuwa wapi? Ndio uone kwa maana hawa wanazungumza Kenya, Kenya si sawa, wazungumzie nchi nyingine tu ambazo hatuzijui. Lakini hizi nchi jirani zetu ambao tunakaa nao, tunazungumza nao, tunaweza tukafika. Huwezi kutudanganya, utadanganya watu wachache. Kwa hiyo wewe Mtanzania ambao unapigania sijui katiba ama kwa sababu Kenya wako sawa, katiba yao iko nzuri na sisi ngoja tutengeneze katiba kama Kenya, si kweli. Nchi kama za Kiafrika, nchi yote duniani ili iendelee si katiba. Nchi duniani ili iendelee, na hasa hizi za Kiafrika, apatikane kiongozi mzalendo. Yaani ukiwa mzalendo katika nchi yako, yani katiba haina maana kabisa. Mimi naamini kuna watu wanavunja katiba katika nchi zao. Nchi nyingi za Kiafrika kuna viongozi wamevunja katiba, wanaishi mpaka leo madarakani. Hatutaki kutaja tu, lakini ukifuatilia utakuja kuona kuna watu wamevunja katiba na wanaishi, maisha yanakwenda. Sasa leo ukisema katiba ndio kila kitu, manake utakuwa unatudanganya sana. Mimi nadhani uzalendo kwanza kwa taifa la Tanzania, Afrika kwa ujumla, uzalendo after uzalendo ndio katiba ifuate, kwa sababu kiongozi asipokuwa mzalendo, hata mweke Biblia na msahafu pale, ziwe katiba ya nchi, na bado atatenda dhambi. Yaani atatenda dhambi kwa sababu yeye sio mzalendo. Kwa hiyo nakusihi wewe Mtanzania mwenzangu ambaye unashabikia mambo, shabikia mambo kwa upeo. Kama unashabikia mtu, basi shabikia mtu ambaye mwenye uzalendo. Lakini hiyo sehemu ya kwanza kuhusu katiba. Sehemu ya pili ni kwamba nyinyi wapinzani, nasema naongea maneno haya si pick side. Mimi sio CCM na wala sio Chadema, sio ACT Wazalendo. Mimi ni Mtanzania ambaye nimeamua kutoa maoni yangu kwa uchambuzi ambao mimi naona. Unaona? Tuje nyuma kidogo. Nyinyi wapinzani mlilalamika sana kuhusu nchi inaendeshwa ovyo. Tutokee kwa marehemu Magufuli kurudi nyuma kidogo, ambako ndio tunakuja kumkuta Bwana Kikwete, na huko nyuma mlilalamika sana, mambo yalienda vibaya, lakini mlimtukana sana Kikwete, mkisema Kikwete ni mtu ambaye hawezi kuongoza, Kikwete anachekacheka, Kikwete si mpole, mwisho wa siku huyu hatufai. Mlimpiga kelele na watu tukaamini hivyo kwamba kweli Kikwete hafai. Mlituaminisha, mlitu brainwash na kweli tuliamini kwamba Kikwete hafai. Lakini Mungu sio Athman. Yale maombi yenu, yani tuseme yale makelele zenu, malalamiko yenu mitandaoni wapi na wapi, ikawa dua, Mwenyezi Mungu akapokea dua. Yaani ukiongea kumbe ni dua, Mwenyezi Mungu akapokea dua, chuma kikafika. Mzee Magufuli alifika. Mzee wa watu hana baya yule. Yaani katika 100% ambayo ni Watanzania milioni 65 60 na ngapi, tukisema wasiompenda Magufuli wanaweza kafika hata 10% ama 5% ama 20%. Sasa 100% utoe 20%, 80, 80 nzima tunampenda, tulimpenda yule mzee wa watu. Lakini mwisho wa siku nyinyi baada ya dua yenu kukubaliwa, akaja kiongozi mzuri, mlimtukana, mkamshambulia na matusi, mkaona mzee hafai, na mlikuwa mnataka kiongozi dikteta, ingawa hakuwa dikteta. Alifanya mambo ambayo watu wanataka, wazalendo kama wale walitakiwa katika taifa la Tanzania. Sasa wewe mwanachadema jiulize, huyu kiongozi wako alikuaminisha kwamba akiwa kiongozi dikteta nchi inakaa sawa. Lakini kiongozi huyo huyo baada ya kupatikana kiongozi dikteta, yeye analalamika. Sasa wewe mwanachadema bado ufikirii tu, ukae kuona kwamba huyu mtu anakuyumbisha. Yaani yeye anataka, yani akae yeye, yani ule ubinafsi, lazima nikae mimi. Na kiukweli hata ukikaa nani pale, nchi ya uongozi kama ambavyo wao wanavyosema, yani akikaa tu siku mbili mambo yatakaa sawa. Si kweli. Itarudi tena nyuma kidogo.
Mwaka 2015 wapinzani mliingia madarakani wengi sana. Mimi mwenyewe kwangu diwani na mwenyekiti wa serikali za mitaa na serikali za mitaa, hawa walikuwa ni wapinzani. Unajua wamefanya nini kule? Rudini, sio kwangu, rudini kule kule kwenye majimbo yenu nyinyi. Maana nataka niwape mfano huu, labda mtanielewa vizuri kabisa. Siongee kwa chuki, naongea kwa ajili ya kuwasaidia. Kama mtapata tena nafasi, badilikeni. Kwa maana kwamba mimi kwetu kulikuwa na mwenyekiti wa serikali za mtaa ni wa Chadema na diwani ni wa Chadema. Huyu mimi, hawa watu nimekutana nao kwa uso hivi, kwa sababu na mimi nilikuwa mpinzani kipindi hicho. Walituhakikishia hata sisi vijana, kipindi hicho mimi nilikuwa kijana kabisa, nikaambia bwana wewe, tukipata madaraka itakuwa hivi na hivi hivi na vile. Mwisho wa siku watu wakawapa kura. Na huyu diwani akapata bahati ya kuwa meya. Meya ni mtu mkubwa, ni meya. Haya, tujiulize sasa, yule meya ambaye alikuwa mtu wa chini tukamchagua akawa diwani, mwisho wa siku na nyota yake ikawaka, akawa meya wa jiji. Alifanya nini kwa wakazi wa kijiji chetu ama ule mtaa wetu, si ama jimbo letu? Alifanya nini cha maana? Ama kwa sababu huyo ni Chadema, mwenyekiti yule alifanya nini? Sisemi kwamba Chadema, CCM hawaharibu hapa, nazungumzia kwa ile maana yenu kusema CCM hawafai. Ni sawa sawa leo umemtafuta mchumba kwa miaka 20, leo akakubali bwana nioe. Je, utamchezea? Maana yake utafanya jitihada zote ili mradi asikukimbie. Mimi niliamini wale wawili tu wa jimboni kwangu wale wangefanya mambo makubwa kuitengenezea Chadema, lakini waliwekwa hao viongozi, mwisho wa siku hawakufanya jambo lolote. Yaani meya wa jiji, lakini huwezi amini hajawahi kukaa na vijana, hata kununua mipira, tena mipira ile si 20,000 20, 30,000 30, jazi za kuchezea mpira vijana, kukutana na wananchi. Manake lengo la kukuchagua wewe ni utuwakilishe serikalini, lakini majibu yoyote utakayopata huku tuletee wananchi. Je, mlifanya hivyo wana Chadema ama nyinyi wapinzani? Manake hamjawahi kurudi hata siku moja tukia mpate madaraka yenu. Kwa hiyo yale hapa nazungumzia jimboni kwangu tu, lakini turudi kwenye majimbo mengine. Wewe mwenyewe kwako unakujua kulivyo, utafanya tathmini, ndio utakuja kuamini kwamba hawa hawako kwa ajili ya sisi wananchi, wao kwa ajili ya maslahi yao binafsi. Sasa unapomtoa CCM umweke Chadema, usiamini kwamba eti ndio atakubadilishia maisha. Si kweli. Ni bora hawa hawa CCM, na nitatoa na hoja pia, ni afadhali hawa hawa CCM kuliko hata hawa watu wapya ambao na wenyewe wana njaa. Sasa wanataka kula angalau matumbo ya shibe ndio watukumbuke sisi. Unadhani mtu ana njaa mpaka ashibe ni lini? Si bora si afadhali huyu ambaye angalau amekula tumbo lake limeshibashiba atatufikiria. Ndicho kinachofanyika. Sisi hatukujua maana flyover, hatukujua mambo hayo, hatukujua mambo sijui ya mabwawa ya umeme, hatukujua miradi mbalimbali mikubwa, tulikuwa tunaisikia tu manchi ya watu. Lakini kwa makelele yenu nyinyi wapinzani, makelele mmepiga, ndio maana nikasema kazi yenu nyinyi wanasiasa wapinzani mlishaimaliza. Kelele zenu zile za miaka ile ya nyuma tukawaamini, ndio zimesaidia CCM imebadilika. Ndio maana nasema sio mwana CCM, lakini CCM ni afadhali, ni wasikivu. Yaani wakiambiwa jambo wanaona aibu, wanarudi kufanya. Ndio maana leo hii umeona Tanzania imechangamka kweli kweli. Unaona mama ni mwanamke, tulisema hata mimi ni miongoni mwa watu wao, tukasema mama ataweza kweli? Mama mbona mpole? Mama kweli ataweza? Tuna zile imagination za kusema wanawake hawawezi, wanawake hawawezi. Angalia mama, miradi yote mikubwa mikubwa ambayo ameacha mwenzake ameisimamia, mingine imeshamalizika, mingine ndio inaendelea, yani na anatimka nchi yani naona hata hawa content creators wa kutoka Kenya, kutoka Uganda, wa kutoka Ghana wanakuja kukua surprised in Tanzania, wanashangaa sasa Tanzania iko hivi, yani wanaishangaa, wanaona Tanzania imekuwa. Maana yake kelele zenu wapinzani zilisaidia. Kwa hiyo tunasema kelele zenu ziishie hapo, acheni CCM wafanye kazi zao. Sasa leo sisemi msirudie, msizungumze siasa, zungumzeni siasa, lakini siasa zenye ukweli ndani yake. Nyinyi mlipata nafasi kubwa sana wapinzani, lakini hamjafanya jambo lolote la maana. Ni ile kujisahau kwenu katika ule ubinadamu, kwa sababu CCM na Chadema nyinyi ni kitu kimoja. Na maanisha nyinyi kitu kimoja, ni binadamu, mna mapungufu, mna kuteleza, mna kujisahau. Sasa leo ukisema CCM imejisahau tuichague Chadema, si kweli. Lakini hayo mambo ambayo mnatuaminisha nayo ndio mimi nachukia sana. Yale mambo ya kusema si Magufuli alikuwa dikteta, Mama Samia hafai, sio anauaua watu, Mama Samia sio, wakati Mama Samia mtu ametuheshimisha maeneo mbalimbali. Kuna mpuzi mmoja juzi anauliza swali, Mama Samia anafanya motivation Kwa vijana wa mpira, kila anayefunga sio anatoa pesa kufanya motivation. Kuna mtu anamuuliza hizo hela unatoa wapi? Pesa hizo unatoa wapi? Angepeka tu madawa. Mama Samia atafanya kila kitu. Hata wewe baba yako awe pale, mama yako, ama hata huyo Tundu Lissu wenu awe hapo, atafanya kila kitu. Yeye anahamasisha. Kama alimpa milioni 5 Mtanzania footballer ama timu fulani kaipa, hao ni Watanzania wenzetu wamepewa. Sasa na sisi tuhamasike chini huku, kumbe mpira unalipa. Nifanye mpira kama mwanamichezo, nicheze, nifike huko Simba nikachukua hizo pesa. Lakini mama huyo hajapeleka tu kwa Simba peke yake, alipeleka hata hospitalini. Kuna sehemu amepeleka, amejenga mahospitali, kuna sehemu amepeleka madaraja, unaona. Kwa hiyo sio kila mtu apate. Hata kama tungesema zile milioni 25 zipatikane ambazo anazowapatia hao wachezaji zipelekwe kwenye hospitali, ndio utasema nchi nzima imenufaika na hiyo hospitali. Kwa hiyo mama anagawa kulingana na wewe uko wapi. Wewe ni mwanamichezo, utapata haki yako. Wewe uko unahitaji madawa, kuna watu watapata. Hata kama kuna timu ngapi zinakosa ile pesa. Labda Simba na Yanga wananufaika. Je, huko kina Mtibwa, sio kina nani, vitimu vidogo, mbona venyewe havilalamiki? Kwa sababu hawazipati zile pesa. Leo unapolaumu kwa nini unapata, unawapa wananchi, manake wewe si Mtanzania unayetaka maendeleo. Mna roho mbaya ndugu zetu. Kwa hiyo sizungumzii tusitafute katiba, sizungumzii tusifanye uchaguzi mzuri, tusizungumzii vyama vya upinzani visiwepo. Tunazungumzia hata nyinyi mnapiga kelele, mpige kelele kwa point. Yaani msitufanye Watanzania kwa sababu upe wetu mdogo wakati mwingine wa kufikiri basi ndio mna take advantage. Sasa wapinzani wengi mna take advantage kwa hao wanyonge ambao hawajitambui. Tundu Lissu nini nini, lakini hamko sawa, yani hamko kwa ajili ya hao wanyonge, mko kwa ajili ya maslahi yenu binafsi. Ndio maana mnayoyatetea yanawahusu nyinyi tu. Mtu anapiga kelele kuhusu maandamano. Sasa Mtanzania anataka maandamano kweli? Ataishi kwa maandamano? Utaona mtu anapiga makelele kwa sababu ya katiba, katiba iwepo. Mtanzania anaishi kwa sababu ya katiba? Mtanzania anasema Mama Samia atoke nikae mimi, akae Chadema. Wewe unafanya nini katika jimbo lako? Ulifanya nini? Ulikuwa mwenyekiti, sijui ulikuwa nini mbunge, umefanya nini? Nazungumzia labda unashindwa kuleta maendeleo kwa sababu wewe si mtu wa serikali, wewe ni chama pinzani. Nazungumzia marejesho yale ambao ulipata huko ambako ulikofikia. Umefuatilia maji, umekosa maji kwa wananchi wako. Je, uliwahi kurudi ukasema jamani, mimi nimeishia hapa, maji nimekosa, waziri fulani alininyima maji, bajeti yake haikufika, haikunifikia. Je, baada vijana hata bodaboda, kuna wabunge wenzenu wao wa CCM na baadhi wengine wapinzani, nimeona wana mioyo, wametoa pesa mifukoni mwao, tumeona vitu. Mimi nina clip hapa mpaka imeniliza, nikaona huyu ni kweli kiongozi. Ametoa vitu kwa ajili ya jimbo lake na yeye hajatoka serikalini. Wewe Chadema ambao ulikula pesa ya jimboni, ulisaidia nini jimbo lako? Ulinunua hata bodaboda mbili tatu? Si kweli. Kwa hiyo tusidanganyane. Unaposema no reform, no election, unajidanganya. Wewe chagua, kama uchaguzi ukija fanyeni, mkishindwa jipangeni. Kuteleza si kuanguka, siku moja tu mtanyanyuka. Lakini na nyinyi tunawafundisha, kwa sababu nyinyi mnapenda kufundisha wenzenu. Tunawafundisha msikae kwa ajili ya kujinufaisha nyinyi, au msiongelee mambo yanayowahusu nyinyi. Ongeeni masuala ya nchi, usituambie masuala ya katiba ndio eti ajenda ya nchi hiyo. Katiba sio ajenda ya nchi, maendeleo ya Mtanzania ndio ajenda. Uzalendo wako ndio ajenda. Yaani ukiwa mzalendo sisi tutakuamini, lakini ukizungumzia katiba, oh, tutaambia wazungu waje. Hao wazungu mbona hawatuiti kwenye mambo yao sisi? Kutuita Watanzania ama wewe Tundu Lissu ukaitwa twende ukasuluhishe mgogoro wa Marekani, ukae wewe usuluhishe, wewe uje kusuluhisha na wazungu. Kwa nini wewe mwenyewe usitumie akili ya kuja kujisuluhisha mpaka ukategemea watu? Sasa hapo ndio ukibaraka unaanzia hapo. Kwa hiyo ndugu zangu, siongee kwa chuki. Kwa mtu mwenye akili za kitimamu atanielewa. Tunataka wapinzani sawa, tunataka wanasiasa sawa, lakini wazalendo. Kwa hiyo hata Mama Samia, ujumbe wangu kwako, wewe ni rais, chagua, endelea kuchagua wazalendo. Chagua wazalendo ili watusaidie sisi wanyonge, kwa sababu sisi tunatamani tuwe marais lakini hatuna nguvu. Nyinyi mmeshapata nafasi za uongozi, basi chagueni wazalendo watusaidie. Kama sasa nchi inawaka, lakini leo hii ukituambia Chadema mtatudanganya. Kwa hiyo no election, no reform, no election, labda ishie tu ndani ya Chadema, uchaguzi ufanyike tu, maisha yaendelee. Sisi hatutaki vurugu katika nchi yetu. Ila tukiendelea kuteka ama kuiga wenzetu wanafanya nini? Sawa, Kongo wapo, si wapi, Sudani kwa sababu ya mambo kama haya. Kwa hiyo ndugu zangu, nahisi itakuwa mmenielewa. Mungu.